Ubaoni 1, 2, 3. Ili damu ya Yesu iweze kufanya utakaso wa nafsi ya mtu, lazima kwanza neno la Mungu liingie, lipokelewe ndani ya moyo wa huyo mtu, kisha neno liruhusiwe kugeuza misimamo ya kwanza inayotokana na elimu mbaya katika fikra zake kwa kutumia elimu nyingine, elimu nzuri ya neno la Mungu. Igeuze. Soma tena Timotheo wa pili 3, 1, 2, 3. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha. Unapewa adabu, hausemisemi ovyo kama zamani, haupigipigi ovyo kama zamani, hauanguki anguki ovyo kwenye zinaa kama zamani. Unapewa discipline kwa nguvu ya neno katika haki na utakatifu. Mstari wa 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda katika mwili wake kila tendo lenye sifa njema. Ni kwa nguvu ya neno. Ndio maana Yesu anasema kwenye Yohana 17 mstari wa 17, anasema namna hii. Tusome wote ubaoni, 1, 2, 3. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo damu ya Yesu inatakasa ndiyo, lakini neno huwa linatakasa pia. Yohana 15 mstari wa 3, 1, 2, 3. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno mlilosikia. Waebrania 4:12, neno la Mungu li hai tena lina nguvu ya kutenda na kuleta mabadiliko. Kwa hiyo Mungu anapotaka kugeuza mwenendo wa maisha ya mtu, anawekeza kwenye nafsi yake mafundisho au elimu mpya ili ageuze fikra na hisia. Kwa hiyo ili damu ya Yesu iweze kufanya utakaso wa nafsi ya mtu, ni lazima kwanza neno la Mungu liingie, lipokelewe na liweze kugeuza misimamo. Atukuzwe Yesu. Ili damu ya Yesu ilete hayo mabadiliko ya tabia na mwenendo kwenye moyo wa mtu, lazima sasa mtu asikie neno, aelewe neno, aamini neno, atafakari neno, ashike neno, akiri neno na atende neno. Na nikakupa mistari kwenye kila pointi moja hapo kuhusu kuamini, kupokea, kutafakari, kushika, kukiri na kutenda. Nilikupa mistari jana. Sasa leo nilisema nitakufundisha vita shetani anayeinua ili mtu asisikie neno, asielewe neno, asiamini neno. Nimeita hila za shetani katika nafsi ya mtu kutengeneza ugumu. Ugumu. Ukitaka mabadiliko ya tabia na mwenendo, ni lazima uamue wewe kutii neno ulilosikia, kutii neno ulilofundishwa. Usichague neno kwamba mimi nampenda mhubiri fulani tu bwana, anavyohubiri yeye kuhusu mafanikio, kuhusu uponyaji, haya mafundisho mengine mimi bwana hayaniingii. Mimi napenda mafundisho fulani, haya mengine hayaniingii. Wewe unachagua, maana yake hautakiwi kuchagua neno, unatakiwa kumeza neno jinsi lilivyo, tamu na chungu vyote meza. Kule hospitali kuna dawa tamu, kule hospitali kuna dawa chungu, lakini zote ni dawa. Neno la Mungu ni dawa. Meza ili upone katika jina la Yesu. Sasa Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5, kuna watu watapotea kwa sababu lilipokuja neno ambalo linawaumiza walilitema, wakaenda kutafuta neno linalowafurahisha. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa wakati wa kuja kwake na ufalme wake, kwamba endelea kuhubiri neno mwanangu, endelea kuhubiri neno, uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa, endelea kukaripia, endelea kukemea, endelea kuonya. Leo wachungaji wanaogopa kukaripia, wanaogopa kuonya, wanaogopa kufundisha maneno magumu magumu kwa watu ili wasipoteze umaarufu. Lakini Paulo anamwambia Timotheo, endelea kukaripia, endelea kukemea, endelea kuonya kwa uvumilivu wote, maana utapingwa. Vumilia tu hiyo hali, endelea kutoa mafundisho mazuri. Mstari wa 3, kwa sababu wakati unakuja, twende 1, 2, 3. Maana wakati unakuja, watu watakapokataa kuyakubali mafundisho yenye uzima.
Badala yake, ili kutimiza tamaa zao wenyewe, watajikusanyia idadi kubwa ya walimu wanaowapenda wao, ili wapate kuwaambia yale ambayo masikio yao yanawasha na yanatamani kusikia. Watakataa kusikiliza kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Kwa habari yako wewe usiige, uendelea kuvumilia mateso ya mhubiri wa kweli wa Injili. Sio maarufu, lakini vumilia hiyo hali, timiza wajibu wako, fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Usitafute umaarufu, usitafute kumpendeza kila mtu, waambie watu kweli, hata kama utatengeneza maadui. Bora ukubaliwe na Mungu ukataliwe na watu kuliko kupendwa na watu ukakataliwa na Mungu. Fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza wajibu wako wote katika huduma yako. Angalia kwenye Wathesalonike wa pili sura ya pili 7 hadi 12. Wathesalonike wa pili sura ya pili 7 hadi 12. Maana ile nguvu ya siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, ile siri ya ukengeufu, lakini yule anayezuia ataendelea kufanya hivyo mpaka atakapoondolewa. Anaitwa kanisa. Kanisa ndiye anayesababisha shetani anashindwa kufanya kazi waziwazi. Sasa kuna wakati atanyakuliwa, ataondolewa duniani, na shetani sasa atafanya kazi waziwazi kwa kutumia Boko Haram, Al-Qaeda, Al-Shabaab na ISIS. Mstari wa 8, hapo ndipo yule mwasi atakapofunuliwa. Kanisa akiondoka, yule asi atafunuliwa, ambaye Bwana Yesu atamteketeza kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kabisa katika ufunuo wa kuja kwake. Mstari wa 9, kuja kwa yule mwasi kutaonekana kana kwamba ni kutenda kazi kwake shetani, ambaye hutumia nguvu zote na ishara na maajabu ya uongo. Nimetoka kusema hii, nyoka wa Musa na nyoka wa Farao. Shetani naye atakuja na nguvu, atakuja na ishara, atakuja na maajabu, na mpaka sasa yanafanya kazi. Mstari wa 10, na kila aina ya udanganyifu kwa wale wanaoangamia. Kwa nini? 1 2 3, kwa sababu walikataa kuipenda kweli, walikataa neno wapate kuokolewa. Kwa sababu hiyo sasa Mungu anawaruhusu watawaliwe na nguvu ya udanganyifu ili waendelee kuamini uongo, na hivyo watu wote watahukumiwa ambao hawakuiamini ile kweli, bali walifurahia uovu. Mungu anakuletea nguvu ya kupotea. Maana wakati anakuletea neno la kweli, hata kama lilikuwa chungu, we ulikuwa unalikataa. Unatakiwa umeze. Dawa chungu na dawa tamu zote ni dawa. Na iwe hivyo kwetu katika jina la Yesu. Tangu sasa mlivyompokea Yesu Kristo, Waefeso 4:17, msienende tena kama mataifa wanavyoenenda kwenye ubatili wa nia zao, kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Akili zao zimetiwa giza, wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi katika nafsi zao wanajitia katika mafundisho ya kifisadi, mambo ya kifisadi, mambo ya unajisi, ili wapate kufanya kwa matendo yao kila namna ya uchafu wa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza katika Kristo. Ikiwa mlisikia na mkafundishwa katika Kristo kama kweli ilivyo, kama kweli ilivyo, usiedit, usirekebishe, usiadjust, litoe neno la Mungu jinsi lilivyo na wewe ulimeze jinsi lilivyo, ndio nafsi yako itapona. Kama kweli ilivyo, meza. Halafu vua mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kufuata tamaa za kudanganya. Halafu vaa mwenendo mpya ulioumbwa kwa namna ya haki na utakatifu wa kweli. Tunaenda pamoja, watoto wa Mungu. Kwa hiyo kuna vita sana. Usisikie neno la kweli, usielewe neno la kweli, usiamini neno, usitafakari neno, usishike neno, usikiri neno, usitende neno. Kuna vita kali kutoka kuzimu kwa sababu ya lile neno ulilosikia. Marko sura ya 4 13 17. Marko sura ya 4 13 17. Yesu akasema, hivi hamuelewi mfano huu? Sasa mtaelewaje mengine? Aya, ngoja niwafafanulie. Yule mpanzi alienda kupanda neno, kwa hiyo zile mbegu ni neno. Hawa ndio wale walio kando ya njia ambako lile neno lilipandwa. Walisikia neno, lakini kwa sababu ile njia imekandamizwa, haijatifuliwa tifuliwa, ile mbegu haikuingia ndani. Kwa hiyo shetani akaja akalinyakua lile neno kama ndege anavyonyakua ile mbegu.
Iliyopandwa kwenye barabara, iliyoangukia kwenye barabara. Mstari wa 16, na zile zilizoanguka kwenye udongo wenye miamba ni wale wanaosikia neno la Mungu na wanalipokea kwa furaha, lakini kwa kukosa mizizi wanadumu kwa muda mfupi tu, kisha dhiki au mateso yanapoinuka kwa ajili ya lile neno. Aha, ndio hapo nilitaka nikulete hapa kwamba kuna wakati dhiki inayokupata sio kwa sababu ya wewe kama wewe, dhiki inayokupata ni kwa sababu ulisikia neno na ukalipokea. Sasa kwa sababu umepokea neno, sasa ngoja majaribu yaje sasa ili kuling'oa lisifanye kazi. Soma tena. Kwa kukosa mizizi wanadumu kwa muda mfupi, kisha dhiki na mateso yanainuka kwa ajili ya lile neno walilopokea, mara wanaacha ile imani. Kilichosababisha wameacha imani ni kwa sababu neno limeingia ndio, lakini kwenye udongo kuna miamba, kwenye udongo kuna miamba, kwenye udongo kuna mawe, kwenye udongo kuna ngome ambazo neno halikuvunja. Kwa nini neno lina nguvu ya kuvunja mawe? Yeremia 23, neno la Mungu lina nguvu ya kuvunja mawe kama nyundo. Lakini kwa nini hili neno halikuvunja hili jiwe? Ni kwa sababu muhusika hakukubali mwenyewe kujiweka chini ya neno. Kwa hiyo neno likashindwa kukusaidia. Unatakiwa deliberate ukubali kukaa chini ya neno. 18. Wengine kama mbegu iliyopandwa kwenye miiba, walisikia neno lakini wakasongwa na miiba, wakasongwa na masumbufu ya maisha na mambo ya mali, wakasongwa na mambo ya company na mambo ya umaarufu na mambo ya marafiki zangu, wakasongwa na shughuli nyingi. Lile neno likasongwa likashindwa kuzaa. Lakini wengine kama mbegu, yani wewe sasa ulipandwa kwenye udongo mzuri, sema amen, na ukasikia lile neno na ukapokea lile neno na umezaa 80 na umezaa 90 na umezaa 100, na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Kwa hiyo hila ya kwanza shetani anasababisha usisikie. Ukisikia usielewe, ukielewa usiamini, ukiamini usitafakari, ukiweza kutafakari usilishike ulilolitafakari, ukilishika basi usilikiri, usiliingize kwenye matendo. Hizo ndio hila za shetani. Kwa hiyo unatakiwa kuushinda moyo mdanganyifu.